So issue iko hivi, mambo vipi watu wetu? So story ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na kitu ambacho anaendelea kukifanya saizi. Si mwingine unamzungumzia mmoja wa wanawake ambaye alishawahi kuzaa na Diamond watoto wawili, namzungumzia mwanabiashara pia tunaweza tukamuita hivyo, au mwanamama kutokea nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina kama la Zarina Hassan. Tunafahamu kwamba toka aweze kuachana na Diamond Platnumz kumekuwepo na skendo nyingi sana kuhusiana na mahusiano yake, akiwa anajaribu sana kuyafanya very private, akiwa anajaribu kuficha ficha. Hata hivi karibuni alipokuwa nchini South Africa, kuna mwanaume inavyosemekana alikuwa ana date naye, lakini alikuwa mara nyingi sana hapendi kumuonyesha uso wake au sura yake watu waweze kumfahamu, alikuwa akijaribu tu kumficha ficha. Lakini kilichoshtua wengi hivi karibuni ni ambapo hivi karibuni amerudi nyumbani kwao nchini Uganda. Kwa sasa hivi yupo huko na alienda kufanya vitu mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo aliweza kufanya ni kwamba alienda kukarabati nyumba ambako inasemekana ndiyo sehemu alipoweza kukulia yeye Zari Hassan. Maana yake inavyosemekana hiyo nyumba ilikuwepo imechoka na muda mrefu sana ilikuwa haijafanyiwa matengenezo. So labda tu nikwambie kwamba story ambayo niko nayo hasa ni kuhusu yeye kuweza kutoka na kijana mdogo, ambayo kijana inavyosemekana ni mdogo sana, yani anazidiwa na mtoto wake, yani ni zaidi ya mtoto wake aliyemzaa. Kwa hiyo ana mtoto wake ambaye ni mkubwa ukimlinganisha na huyo kijana, amemzidi mbali sana. Kwa hiyo anatembea na mtoto wake ni ambaye hamfikii pia mtoto wake. So kitu hicho kimeweza sana kuwashtua watu wa jijini Kampala pia pamoja na mashabiki zake kutoka East Africa pia vile vile, kwamba inakuwaje tena anafanya kitu kama hicho, japokuwa watu wanakuambia kwamba kwenye mapenzi age is just a number tu. So watu hawashangai sana, japokuwa kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba anajaribu kutembelea nyota zile za Mondi. Yaani watu wanakuambia kwamba kweli inavyoonekana bibi alikuwa amemuelewa sana Diamond, kwa sababu hata ukiangalia wanaume ambaye anajaribu kutoka nao, maana hata ukimwangalia dogo jinsi alivyo, swaga zake ni kama za Mondi. Yaani ni kama mtu ambaye unahisi kabisa kwa kumwangalia tu unajua kabisa huyu role model wake wa muziki ni Diamond, japokuwa hawezi kufunguka kuongea, ila unamuona zile action zake, the way showbiz zake anazofanya dogo, anafanya zile za Mondi. Na dogo mwenyewe naye anafahamika kwa jina la Grenade, ni mwanamuziki of course kwa Uganda anafahamika. Dogo ni moja artist mzuri, anafanya kazi zake vizuri. So kuna baadhi ya video ambazo pia ziliweza kutembea hivi karibuni ambapo alikuwa yuko na huyo Grenade, alionekana naye kuna sehemu alikuwepo anasikiza muziki hivi wanacheza, dogo amemkumbatia Zari anampiga kisi. So hizo ni moja ya action ambazo aliweza kuzifanya, na inavyosemekana hivi karibuni kulikuwa kuna sherehe ilikuwa inafanyika sehemu kwenye klabu moja hivi, au kunaweza kusema kwenye hoteli. So alikuwepo Zarina Hassan pamoja na yeye, na mwisho wa siku wanakuambia kwamba kuna hoteli moja ambapo ndo walipanga waende wakakutane, na inavyosemekana Grenade ndo alitangulia kwenye hiyo hoteli. Mwishowe walimuona tu Zari ma receptionist wa hiyo hoteli. So walivyotudokeza ni kwamba baada ya huyo dogo kuingia, baada ya muda kadhaa Zari naye alikuja. Unaambiwa Zari alipofika pale hakuweza hata kuwauliza kwamba aende chumba gani, maana yake inavyoonyesha walikuwa wameshawasiliana kabisa na huyo dogo. Kwa hiyo Zari alichofanya ni kunyooka moja kwa moja hadi kwenye rumu ambaye dogo alikuwepo. So mambo mengine yakaenda kuendelea huko, au sio, mambo ya nyuma ya pazia yakaenda kuendelea, na mwisho wa siku ndio hivyo kwamba bibie saizi ameamua atoke na dogo dogo, na inavyoonekana watu wanasema kwamba saizi Zarina Hassan anapenda sana vijana wadogo, ndio design watu ambao anaweza kuanza kutoka nao kwa hivi sasa. So watu saizi wanajaribu tu kumwangalia kwamba Zarina Hassan ni kitu gani hasa anatafuta kutoka kwa dogo, japokuwa kuna mambo mengi sana yanaongelewa, wengine wakisema kwamba anajaribu kutafuta Diamond, maana inavyoonekana ameumisi sana. Hata hivi karibuni pia alikuwa anaongelewa huenda labda akaweza kurudiana na Diamond. Watu ni baadhi ya comments ambazo watu pia wameshajaribu kuziongelea kwamba huenda Zari ana mpango wa kurudiana na Diamond. Na hata pia ukiangalia kwamba katika wanawake ambao walisha date na Diamond na mtu ambaye still bado anakuambia pia kuna uwezekano mkubwa akawa anaumizwa sana na jinsi anavyomuona Diamond akiwa anaishi life yake ni Zari. Unaambiwa Zari ni mwanamke ambaye alimuelewa sana Mondi, sema ndo vile tu ikaja kutokea waka break up. Maana story nzima mwenyewe anakuambia Mondi jinsi alivyokutana kwanza na huyo mwanamke utapenda. Unaambiwa kwanza jamaa walikutana naye walikuwa kwenye ndege moja ilikuwepo inatoka jijini Dar es Salaam inaelekea Kampala huko, unaambiwa. So wakati wako kwenye ndege wamekaa, Zari alikaa siti nyingine na Mondi alikaa siti nyingine. So mwisho wa siku Mondi anakuambia tu mtoto wa Tandale alivyomwangalia akajua huyu mtoto tayari ameshawaka.
Walichofanya ni nini? Baada ya muda tu akamsalimia. Mwisho wa siku unaambiwa mtoto ilibidi afanye mchakato ahame city aliyokuwa amekaa, amhamishe yule mtu ambaye alikuwa amekaa na Diamond aje kukaa na yeye, na mwisho wa siku akakaa na Mondi. Stories zikaanzia hapo mpaka mwisho wa siku mzee akaja kugeuka Mama Tifa, mzee baba. So story ndio ilikuwa imekaa hivyo kwamba jinsi gani walivyoweza kukutana na Mondi. So it means kwamba Zarina Hassan ni mwanamke of course anampenda Diamond, japokuwa kwa hivi sasa watu wanasema huenda upendo ukawa labda umepungua, maana tumeona kuna baadhi ya picha mbalimbali alizokuwa anaposti, nyingine akitukana, unaona kabisa ya matusi yalikuwepo yanaelekezewa upande wa kina nani, japokuwa kwa hivi sasa still bado akiwa anaenda South Africa anafikizia katika nyumba ambayo Diamond Platnumz ameinunua kule, lakini watu wanasema it's not a big deal kwa sababu kwamba kwa yeye kuweza kukaa kwenye nyumba ile hakuna tatizo, maana anawalea watoto wa Diamond na kama tu nikukumbushe kwamba watoto ambao yuko nao ni watoto wawili. So ukiangalia watoto wawili of course ni kamzigo fulani, kwa hiyo lazima watoto wanahitaji sehemu nzuri ambayo watakaa kwa furaha, wakae kwa amani. Kwa hiyo ndio maana unaona mzee Baba Mondi hajaweza kuleta complain zozote, japokuwa kuna watu pia kwa wanajaribu labda kuongea huenda Diamond ile nyumba labda aliweza kumwandikisha jina kule. Hapana, Mondi hawezi kufanya kitu kama hicho. Yule mtoto wa Tandale anaijua life ilivyo, kwa hiyo mavitu yote yale nini amezuia yeye na hawezi kuleta complain, japokuwa watu wanadai kwamba mwisho wa siku huenda huko mbeleni ukaja kutokea labda matatizo katika ile nyumba, labda hata kwenye masuala mazima labda kuja kuanza kugawana mali. Lakini kitu chingine ni kwamba watu wanachodai kwamba kwa mtu kama Zari hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu ni mwanamke ambaye anajitambua of course na ana pesa yeye mwenyewe. Tunafahamu alishawahi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye mume wake wa kwanza ambaye aliweza kuzaa naye watoto wake watatu, alikuwa ni jamaa ambaye of course ni doni sana kwa Kampala, atakuwa anafahamika sana, the big Don Ivan. So kwa hiyo hawezi kuwa na njaa za hivyo sana, watu wanadai. Na yeye mwenyewe pia kitu kingine, kwanza ni mjasiriamali mkubwa, mfanyabiashara. Of course aliweza kufanikiwa na yeye kwanza toka alipotoka na Mondi, basi watu saizi wameanza kumfuatilia zaidi. Hata ukiangalia kwenye Instagram page yake ni moja ya watu kwa East Africa, ukisema ukimtoa Diamond, mtu ambaye anaweza akawa labda anamkaribia kuwa na followers wengi ni Zari. So unaweza ukaona kwamba ni impact gani ambayo ameipata kitendo tu cha kuweza kudate na Zari. Kwanza imemkuza zaidi kibiashara. Tumeona saizi Zari ameanza kufahamika na wasanii wakubwa, yani ambao akina P Square tumeona wanamfahamu, japokuwa saizi kwa kina P Square wameshuka kidogo, wasanii wengi sana saizi wa Afrika wanamfahamu Zari ni nani, na hii yote tu ni heshima ambayo aliipata baada ya kuwepo ana date na Mondi, kitu ambacho watu wanakilinki pia kwa Tanasha, huenda kikatokea kile kile na tumeanza kukiona kimeanza kutokea. So Zari in short for now yuko juu, na unaambiwa ni mmoja ya wanawake pia kwa East Africa ambao wanaingiza mkwanja mwingi sana. Ndio maana hata mwenyewe pia anajikubali, anajiita Zari the boss lady. Ni the boss lady kweli, kwa sababu unaambiwa ana deal nyingi sana za kibiashara ambazo ameweza kuzisign, na hii platform yote aliweza tu kuja kuipata tu baada ya kuwa na Mondi. Tuliona GSMO iliweza kumchukua akawatangazia, so makampuni mengi sana makubwa barani Afrika, South Africa kwenyewe pia ana deal zake nyingi tu ambazo anafanya. Pia ni moja ya mtu ambaye hususan kwenye swala zima la mitandao ya kijamii, ni mwanamke ambaye anapenda mitandao ya kijamii na ni mtu wa kushow biz, yani anajua jinsi ya kujibrandi tofauti na wengine labda wanakuwepo wanajibana bana, lakini anajua hasa kuitumia mitandao ya kijamii jinsi gani ya kuweza kutengeneza fan base. Kwa hiyo sio mtu ambaye wa kukaa kinyonge nyonge, yani ni mtu ambaye anajiamini, anafanya mambo yake. Wanakuambia kwamba ni moja pia wanawake ambaye anapenda sana kuwa inspire wanawake wengine. Inamaanisha kwamba yani kwa sasa hivi pia kuna baadhi ya wanawake wengi sana Zari anakuwepo anawamotivate, yani hususan masingle mothers wengi, yani Zari the boss lady anakuwepo anawamotivate kwamba kila kitu kinawezekana. Maana hata mwenyewe unavyoambiwa background yake alikotoka, sio kama labda alitoka familia ya kishua sana hivyo, ila hapana tu ni harakati za maisha, katika harakati za kuhustle kutafuta pesa, mwisho wa siku amezipata. Na kama unavyoelewa tena kwamba chenchi huaga siku zote mtu akiwa nayo huwa haitoshi. So siku kadri zinavyozidi kwenda tunamuona jinsi gani anavyozidi kupambana kutafuta pesa, japokuwa pia kuna kipindi fulani huko nyuma nyuma alikotokea na yeye alikuwaga ni mwanamuziki. Kuna baadhi ya ngoma kama ulikuwa hujui alishawahi kuzitoaga enzi hizo zamani sana, lakini ilikuwa kipindi hicho ni 2000 tuseme mwanzoni kabisa, kuna ngoma ambazo naye alizokuwepo anaimba, japokuwa kwa hivi sasa hajabezi sana kwenye masuala ya muziki au kusema kuanza kuwa msanii official kabisa kuimba, japokuwa hata akisema pia saizi atoe ngoma aimbe, na imani kubwa sana inaweza pia ikafanya vizuri. So hata kama uko karibu na Zari, hata yeye mwenyewe akiisikiliza hapa, kama atapita hapa ataisikiliza, yuko vizuri, anaweza akaimba mziki na watu wakamuelewa.
Sababu tumeona kuna wasanii, kuna watu wamekuja kuimba ambao hata hatukuwategemea na mwisho wa siku wameweza kuicapture game ya muziki hususan wa East Africa. Mtu kama Hamisa Mobetto hatukutegemea kama labda ataimba hivyo, ila simuona amegonga collab tu na wasanii wakubwa kina Bella Christiani na ngoma imeenda. Kwa hata Zari the Boss Lady pia akisema labda aimbe muziki, tunaamini kwa asilimia kubwa sana atateka soko lake na atafanya vizuri tu.